Mimi furaha yangu ni elimu ya mtoto wa Kilifi. Ile miradi mingine yote nitafanya, lakini huu mradi wa elimu kwanza na Mama Mbeyu ndio roho yangu iko, na naomba Mungu anijalie niweze kutimiza. Wakirudi wapate cheki zao tena, warudi shule wazidi kusoma.
Ya milioni 5,182,400 pesa taslimu za Kenya zinatoka kwa ofisi leo zikienda mashule yote ambayo tumetaja hapa, ni za watoto wenu.
Mama Mbeyu ametimiza, na hawa watoto ni watoto wa Mama Mbeyu na elimu kwanza. Watoto wa nani? I can't hear. Watoto wa nani? Watoto wa Mama G. Watoto wa nani? Watoto wa Mama Lao. Watoto wa nani? Hawa ni watoto wa Mama G wa elimu. Mimi ni wa furaha sana. Mimi huambia watu niko na watoto wawili tu, lakini hawa watoto wote ni watoto wa Mama Mbeyu na elimu kwanza, and that's my happiness. Mimi niliacha walimu nione watoto wengine wamesoma ndani ya Kilifi. This was my dream na imekuwa true kwa sababu watoto 107 wa mwaka kipindi changu cha kwanza 2017 2022 wanaenda university wote wa full scholarship. Hawa watoto zaidi ya 200 nataka waende university.
So I'm very happy for these students today. They're going back tomorrow to school. Some of them are traveling back today, tonight, to get to school tomorrow, and others on Tuesday. They're going back with their full fees. Hakuna mtoto anaregeshwa nyumbani hapa kwa sababu ya fees. So I'm very happy for these students. Hawa ni watoto wa Mama Lao, Mama Mbeyu na elimu kwanza ndani ya Kilifi. Miradi mingine nitafanya na wazazi, but for this particular program ya full scholarship, wazazi muniunge mkono au watoto wafanye vizuri zaidi, si ndio? Can you clap for yourself?
I was a beneficiary of this scholarship since Form 1 and now I'm in Form 2. I thank her and God bless her.
Thank you.
We are delightful for Mama Mbeyu for guaranteed us with full scholarship. And I'm Form 1. Those few remarks, thank you.
Kwa sababu ya Mama Mbeyu, Mama G, Mama Lao ameweza kusaidia watoto wetu sana. Hawa watoto wote ni zaidi ya 200 na kwa hivyo sisi tumeshukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri, tumepata checks na watoto wetu sahii wanaenda shule, na hawa watoto mnawaona wametia bidii, wako na C plus and above. Kwa hivyo sisi Mama Mbeyu tunakwambia ni asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Na huo mwaka ambao unaokuja baada ya 5 years tunaomba upate kiti cha ugavana, manake unastahili. Kwa hivyo asante sana.